We kibiriti ngoma uliyekosa sura, aliyekwambia uondoke na funguo nani? Na aliyekwambia ufunge friji nani? Ulifunga friji ili tusile. Sasa sikiliza nikwambie, friji nimelivunja, na kwa taarifa yako nenda katengeneze. Tutajua kama wewe ndo mama mwenye nyumba ama mimi mama mwenye nyumba. Unafungaje friji halafu unakuja jioni hii? Ulitegemea si tule nini? Wewe unanunua chakula we? Ungekuwa unanunua chakula kweli sisi tungekula. Alafu mbona we bibi hauna haya we bibi? Unakosa haya wewe, mwangalie na vimacho vyake vile vidogo vidogo, utasema vidonda vile. Wewe nyangumi, nipishe hapa, usitake nikukanyage na mguu. Yaani nikikukanyaga utasema ni tembo amekupitia. Umesikia we nyangumi? Nikuachie friji we kama nani? Na kama umevunja utaenda kulitengeneza. Yaani jitahidi, kesho asubuhi utalibeba kwenye kichwa, na silitengenezi wala silipeleki popote. Umesikia wewe? Usianze kunipangia masharti. Kwani wewe ulivyokuja ulinikuta mimi kama mama mwenye nyumba ama wewe ndo ulikuwa mama mwenye nyumba? Ina maana wewe sasa unataka unigeuze juu chini, si ndivyo? Nimeshakushtukia wewe na hakuna mahali ambapo unaenda nakwambia. Na hiyo friji nakwambia itakuondoa huku ndani. Wewe sikiliza nikwambie, mama mwenye nyumba unamjua wewe? Ukikutana naye utamjua. Wewe unajua bei ya tofali hapa kila siku nakuuliza wewe. Mbona unapenda kujivisha ujiko ambao usiokuwa nao? Wenye nyumba wako zao huko msibani. Wewe uko hapa unatangaza njia kazi kunipigia kelele. Mama mwenye nyumba, mama mwenye nyumba. Sasa sikiliza nikwambie kwa taarifa yako. Mimi ndo Sara na Sara huyu ndo kiboko yako. Na nitakung'oa huku ndani, yani nitakung'oa. Na hivyo vinywele vyako jitahidi uvibanie hapa juu juu, kwa sababu unavyovibana hapo katikati yani unakuwa kama msukule vile, kama yule rafiki yako mwingine ambaye ametoka hapa. Yaani unanipiga kibao, unanipiga kibao kabisa. Hebu chukua dozi hiyo. We mtoto kama mchawi vile, nakwambia utalipia, nakwambia. Bao utasema umepigwa na tofali. Mtu anapokaa kimya umheshimu, umesikia? Na ukitaka nisikupige mabao, pita mbali na mimi, umesikia? Kaa mbali na mimi, wacha kunichokoza kwa sababu haunijui. Ninaweza nikafanya zaidi ya hayo mabao. Hayo mabao ni kama heshima tu ninayokupatia. Umesikia we mama? Mimi na wewe hatupaswi kugombana. Wewe kakalishe matako yako huko, nenda kaendelee na shughuli zako, mimi niache nipite. Na kama Dorian ni mume wangu mimi, nimepata baraka kutoka kwa mama mkwe. Haujaolewa, kwa hiyo niachie, na mimi nina nafasi yangu, wala utaona hatutojibishana. Wewe kaa mbali na mimi mita 1000 uone kama tutajibishana. Yaani unataka nikuachie Dorian, ni jambo ambalo haliwezekani kabisa. Nakwambia labda uniue, siwezi kumwacha Dorian. Unajua ni muda gani ambapo nimemnyemelea Dorian alafu nije nikuachie Dorian? Una kichaa we binti, una akili timamu eh? Yaani unaniona tu hapa unaona kama yani ni kama kivuli kimekaa, lakini mimi nina plani zangu kichwani. Umesikia binti? Wewe kama una mambo yako mengine, wewe fanya mambo yako mengine upite, lakini mimi kukuachia Dorian haiwezekani. Nitapigana mpaka tone la mwisho. Unaweza kuongea kwa utaratibu kwa sababu kitakachofuata ni kofi lingine, yani kofi nyundo. Na safari hii hayo meno yaliyobakia huko mdomoni nitayang'oa na nitakung'oa bila ganzi. Kwa hiyo kuwa mvumilivu, tulia, tulia mama, tulia nikufundishe adabu, tulia nikulete mjini, kwa sababu huko kwenu nahisi haujafunzwa. Ulifunzwa mafunzo ya uzeeni, sasa hivi ni miaka mingine. Kwa hiyo mimi nitakunyosha. Umesikia mambo huko nje? Honi hiyo, kawapokee wageni. Umesikia? Na safari hii bibi, mambo ndo kwanza yamekuanzia. Hiyo chama ya kuja kukung'oa huku nyumbani. Kwa hiyo jipange. Vipi mama, zatoka jana? Umeshamisi mume wako kiasi hicho? Eh? Dorian nimemwacha bado msibani. Yeye atakuja kesho kutwa na Imelda. Kwa hiyo wale nimewaacha kwanza. Mimi nimeamua kutangulia kwa sababu nimesikia huku kuna mke mwingine wa Dorian ambaye anamchanganya sana Dorian akili. Chantel alinihadisia mambo yote, kwa hiyo nimekuja ili nije nikutane naye. Yuko wapi huyo mama? Mbona hatoki ndani? Yupo shangazi, ameenda ndani. Amesikia honi akakimbilia ndani. Kwa hiyo wewe nenda naye taratibu, kwa sababu huyu Anaweza akafanya kitu chochote. Anavyoonekana akili yake haiko sawa, na sasa hivi amechanganyikiwa kwa sababu ameniona mimi na anajua kabisa mimi nimekuja kumpindua. Kwa hiyo shangazi, naenda naye taratibu. Mimi sitaki kitu chochote kibaya kikutokee.
Yaani nimekuleta huku nyumbani, nimetoa ile takataka takataka ilikuwa inanisumbua, nimeamua kukuleta huku nyumbani. Naamini wewe utakuwa mke bora na sio msumbufu.
Hebu niangalie mimi jamani, mimi nafanana na yule mke wako? Mke wako yule utasema anachocheaga kuni mbichi, hmm? Au ulikuwa unamchochelesha sana maharage magumu, hmm? Manake hayo mashavu yamekauka, ya mke wako yamekauka. Lakini sikiliza Hari, utakuwa unanipa pombe kila mara, manake pombe ya leo yani imeingia kichwani, iko kichwani, yani hapa nasoma mita 300.
Mimi kwangu pombe utapata, utapata tena utapata sana. Hmm? Yaani nilivyokuona pale kwa mama Abu, yaani nimekuona mambo yanasheki huko chini, mtoto umependeza, nikasema siwezi kuvumilia mimi Hari, eh? Nikuone mtoto mzuri kama we. Yaani mimi kuanzia sasa nimeoa, nimekuweka ndani, nimekuweka ndani kabisa, na kesho asubuhi mimi ninapeleka posa kwenu, eh? Majomba zako si wapo, lakini ama wajomba wameenda wapi?
Habari ya hapa mtu mzima mwenzangu, unaendeleaje? Za nyumbani vipi? Familia, watoto? Nani mtu mzima? Unamwita nani mtu mzima? Yaani wewe unaniona mimi naweza kufanana na wewe? Huyu mwingine nani amemleta huku ndani? Maanake siku hizi naona watu wanajijia tu, wanajijia tu. Ina maana huku kwenu mnapokeaga wageni namna hiyo kweli kabisa? Hamwezi kuwapokea wageni kwa tabasamu, hamwezi kuwapokea wageni vizuri mkawauliza wanatoka wapi. Yaani umekaa unaanza kabisa kuanza kujibishana na mimi. Unajua hata mimi ni nani? Hebu kuwa na heshima kidogo. Wewe ni kama mdogo wangu, umesikia wewe? Kwa sababu mimi na wewe hatujapishana sana inavyoonekana. Nikikuangalia usoni na kuona tu kama umezeeka kama mimi. Nani amezeeka? Nani amezeeka? Yaani mimi naweza nikazeeka nikawa kama wewe, jinsi ulivyo wewe. Unajiona ulivyokuwa ni mzee wa makamo, yaani mimi nifanane na wewe hivi kweli? Unajisikiliza he? Ama umekuja hapa nyumbani kwangu kuja kuniletea balaa, nije nikupige sasa hivi uje ufie huku ndani? Umpige shangazi wa mume wako? Hivi ndo mnavyopokeaga wageni? Ndo mnavyofanyaga? Yaani wewe kila mgeni anayekuja hapa ni kupigana naye tu. Kwani huu ni uwanja wa vita? Mbona unakuwa hauna nidhamu? He? Haujajua mtu ni nani, unaanza kugombana naye, unaanza kulumbana, kimepanda kimeshuka na nini. Hivyo wewe una adabu kweli? Kwenu kuna wakubwa? Hata kama mimi ni dada yako, unasema oh, mimi nimezeeka. Ndio nimezeeka, nakubali umri wangu, lakini na wewe umezeeka. Wewe hapo unapojiona unaweza ukamzalia Dorian. Hebu nipishe huko, usije ukaniletee balaa nyumbani kwa mtoto wangu.